Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya leo majira ya saa 10 jioni tumeweza kuishuhudia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika ikifanyika katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo, ambapo Watanzania wengi walikuwa wakifuatilia draw hiyo kujua hatima ya klabu ya soka ya Simba itakwenda kukutana na timu gani katika hatua ya robo fainali. Ifahamike draw hiyo imeweza kuzikutanisha timu 8 mataifa tofauti tofauti ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Simba ikumbukwe alikuwa ni mshindi namba 2 katika Group D, ambapo Simba alicheza michezo 6 na kushinda michezo 3, kudraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Simba kaibuka na alama 10 zikamfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D, huku RS Berkane wao kwa upande wao wameweza kuibuka washindi katika kundi D, kwa hiyo wameweza kuongoza. Kwa hiyo katika draw hii ya siku ya leo tumeweza kuishuhudia draw hiyo ikiendeshwa na miongoni mwa malejendari wa mpira kutokea katika nchi ya Angola. Basi klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wao waliweza kuibuka mshindi wa pili, Simba Sports Club, bila kusahau timu nyingine ambayo iliweza kuibuka mshindi wa pili ni Al Ahly Ittihad, ambapo kwa upande mwingine Al Ahly Ittihad wao waliibuka washindi wa pili katika kundi B, na Orlando Pirates wao waliibuka washindi wa kwanza katika kundi B. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Simba waliweza kuwekwa katika poti moja na washindi wengine wa pili, ambapo Simba alikuwa katika poti moja dhidi ya Al Ahly Ittihad, Pyramids na Al Masry. Yule mwongoza draw akaanza kuokota mpira mmoja mmoja wa mshindi wa pili, na Simba ndiyo timu ya kwanza ambayo iliweza kuokotwa katika poti ile ya washindi wa pili. Na Simba mara baada ya kuokotwa, basi mchezesha draw mwingine akaenda kuokota mpira katika wale washindi wa kwanza, ambapo kila poti ilikuwa na timu 4 za mshindi wa kwanza. Kwa hiyo akaokota kila poti moja na kisha akaanzika kwenye poti nyingine ya tano, akaanza kuzichekecha, akazichekecha, na mara baada ya kumaliza kuzichekesha, basi akaokota mpira na klabu ya soka ya Simba ikaweza kupangiwa klabu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa mara ya kwanza Simba wanakwenda kucheza hatua ya robo fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Kumbukwe Simba walishawahi kutolewa hatua ya robo fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka Kaizer Chiefs kutokea katika nchi ya Afrika Kusini msimu uliopita, yani msimu wa mwaka 2021, msimu wa mwaka 2020 2022, 2021. Lakini msimu wa mwaka 2021 2022 tena katika hatua robo fainali katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho, Simba imeweza kudondokea mikononi mwa Masauzi tena, ambapo Simba wanakwenda kukutana na Orlando Pirates. Na mchezo wa kwanza Simba ataanzia katika dimba la Mkapa, na mchezo wa marudiano Simba atalazimika kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania mpaka Afrika Kusini, na michezo hii itachezwa kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 22 ya mwezi huu wa 4. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, iwapo Simba atafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya Al Ahly Ittihad kutokea katika nchi ya Libya ama mshindi Al Ahly Tripoli kutoka katika nchi ya Libya. Kwa hiyo ni muda wa Simba kuonyesha ukubwa wao katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Eh bwana, hebu nenda neno la comment, ka comment kwa upande wako baada ya Simba Sports Club kupangiwa Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Una kipi cha kuongea? Je, Simba ataweza kutoboa? Nenda neno la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.